Gari la polisi hapo jana walipokuwa wakiandamana kulalamikia vifo vya vijana wawili ambao walipatikana wamekufa siku ya Jumanne. Vijana hao walikamatwa kwa kuvunja maagizo ya kafyu tarehe 1 Agosti na baadaye maiti zao kupatikana katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Embu. Hadi sasa IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Inasemekana Benson Njiru na kakake Emmanuel Mutura walikamatwa usiku wa tarehe 1 Agosti na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Yatta kwa kuvunja sheria za kafyu. Lakini baba yao alipoenda kuwachukua kituoni aliwakosa, ila mili yao ilipatikana siku 3 baadaye katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya Embu. Benson Njiru ambaye alikuwa na umri wa miaka 22 alikuwa mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Kabarak, na kakake Emmanuel Mutura mwenye umri wa miaka 19 alikuwa amehitimu hivi punde kutoka chuo cha wavulana cha Don Bosco Training Institute. Wawili hao walikuwa wanaendeleza biashara ya kuuza nyama ya nguruwe huko Embu Mashariki usiku ambao wanasemekana kukamatwa na askari kutoka kwa kituo cha polisi cha Yatta. Taarifa ya familia inasema kwamba wawili hao walikamatwa pamoja na wengine waliokuwa wamekiuka kafyu, na wazazi wao walipoenda kuwachukua kituoni, maafisa wa doria walisema kwamba wawili hao hawakufikishwa katika kituo hicho. Familia ya Emmanuel na Benson inasema kwamba baada ya kuwakosa wanao kituoni Yatta, msako wao uliwapeleka katika mochari ya hospitali ya Embu ambapo walizipata maiti za wanao. Taarifa zaidi zinasema kwamba miili ya wawili hao ilipatikana barabarani katika eneo la Kibungu, takriban kilomita 10 kutoka sehemu walipokamatwa. Kufuatia vifo vyao, baadhi ya wakazi waliandamana na kufunga barabara kulalamikia kile walichokitaja kama mauaji ya vijana hao na polisi. Polisi walipofika kuwatawanya waandamanaji, gari lao lilitiwa moto na kuteketezwa. Kufuatia msukumo wa familia, polisi katika kituo cha Yatta walisema huenda vijana hao walifariki baada ya kuruka kutoka kwa gari linalosonga, lakini familia imepinga uwezekano huo, wakisisitiza kwamba wanao waliuawa. Mkuu wa polisi wa kaunti ndogo ya Embu Kaskazini amekanusha madai kwamba huenda wawili hao waliuawa na polisi, akisema kwamba upasuaji wa maiti zao utadhihirisha kilichosababisha vifo vyao. Familia ya Benson na Emmanuel imeapa itahusisha mtaalamu wa kibinafsi kufanya upasuaji wa miili yao. Waris Kimathi, Look Up TV.